This is J Brown, J Brown on BAZZIKA MEDIA, Bazzika TV. Na hii ni Planet ya Bazzika Leo. E bana, leo tumekuja kutembea kitaani kwetu bana, kwa katika saluni ya sister yetu bana Elizabeth Saloon, Elizabeth Beauty Salon. Na hapa tumekuja kupiga naye story mbili tatu bana. Atatuambia mengi zaidi mwenyewe bana, ni jinsi gani alivyoweza kufikia mpaka kufungua hatua ya kufungua Eliza Beauty Salon bana. Nyuma ya kamera ni director Vini, J Brown hapa. E bana, mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Kabisa.
Eliza Beauty Salon. Ni wewe bana.
Ndio mimi.
Jitambulishe kidogo wana Bazzika nao pia wakujue bana.
Hey, si ushasema jina langu.
Naweza kama nimesema ndio, lakini kuna sehemu nimekosea, huwezi jua.
Ni hiyo tu, mimi naitwa Eliza Elizabeth kwa urefu.
Hivi ulipata wapi wazo la kufungua Eliza Beauty Salon?
Kwa sababu ni kitu nakipenda na nikaona labda kinaweza kikaniendelesha kimaisha. So nikakiweka kama part ya kishika uchumi changu.
Ndio. Unafanya mwenyewe au kuna watu unafanya nao hapa?
Kuna watu nafanya nao.
Unaweza ukatutajia majina yao at least hata na sisi pia tuwajue bana kupitia Planet ya Bazzika Leo.
Ai, kuna Jennifer
Yupo kama nani sijui, unatuambia bana.
supervisor,
Yes.
kuna Nei yupo kama manager, alafu kuna Zay ni kama chief wa hairdresser wote, alafu kuna Anna ni msusi tu, alafu kuna mimi.
Ndio. Bana, tumekuja hapa tuwaone hao watu wako. Wameenda wapi sijui?
Yes, unajua shughuli za hapa na pale. Kwanza manager ana shughuli nyingi, kuna mzigo ulikuja na ameuendea. Alafu Zay nimemtuma kiasi, Anna ni mgonjwa, Jennifer ametoka kiasi lakini anakuja.
Okay bana, tukiangalia Eliza Beauty Salon bana, ni kama kuna vitu bado vimekasoro hapa bana. Je, umefikiria nini hapo kwenye hivyo vitu ambavyo vimekasoro? Je, vitaongezeka, vitaletwa au ndo basi tumeishia hapa hivi?
Hatujaishia hapa. Vitaongezeka, tutajenga tena zaidi, yani tutarembesha. Yes, unajua saluni kwanza ni urembo, eh?
Ndio.
Alafu inatakikana mtu akija hawe at least ana feel niko mahali, unaona classic nini na nini, so we are waiting for more. Tuombe tu Mungu.
Hivi bei yenu ya mwisho hapa kusuka ni shilingi ngapi?
500
Nasuka shilingi 500 tu.
ya mwisho kabisa, 500 labda nywele za kawaida kama hizi zangu shilingi 300, 200.
Da, hiyo ni bei yako bana unaosuka nao bana. Hivi hiyo bei alikupatia mtu ufanye hivi ili wavute wa customer ama ni wewe mwenyewe tu uliamua kuweka hivi kwa sababu bana unajua hali ya kwetu bana ni ngumu?
Yes, bei ni kali kidogo, lakini unajua ukimfanyia mtu kitu kizuri na hakikipenda, okay, mtu huwa kwanza anakuja kwa mashaka, anakuambia labda hii bei kali na nini na nini, Eliza nipunguzie.
Ndio.
So namwambia wacha.
Sorry kidogo. Unataka kuniambia kwamba hata hiyo shilingi 500 kuna watu wanasema ni bei kali bado?
Yes, unajua kila mtu na namna yake ya kutafuta pesa. Kwa hivyo kuna ule mwingine labda hiyo shilingi 500 ndio anaipata kwa siku, alafu bado anataka kupendeza, unaona kitu kama hicho. So anajaribu kukuonesha this and this, lakini unajaribu tu kumueleza, unamwambia nikikufanyia kweli utafurahia, alafu ita last, si kitu yenye inaenda kutoka after maybe 2 weeks ama nini. So after kufanyiwa kazi huwa wote wanapenda. So kwangu mimi, okay, wateja wangu hawaioni kama ni kitu kikubwa kwa sababu wanatoa hata zaidi.
Ndio. Okay, huyo ni Eliza Beauty Salon bana. E bana Eliza bana, sijui licha ya kusuka kuna vitu gani vingine ambavyo unavifanya kwenye saloni yako hapa?
Hapa kwenye saluni, licha ya kusuka, nashona wigi na nafanya makeup.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa hapa tunashona shuka.
Ndio.
Yeah, na tunaunda mitindo ya nani design hizi. Unaona kama kuna mtu maybe anakwambia mimi nataka photoshoot ya Kiafrika nini kitamaduni kitu kama hiyo. So hizo design za vitenge na nini tunafanya pia.
Je, ikitokea siku bana mtu ametulia zake tu, yani kuna wasanii ambao tunaona hapa kwetu bana wanafanya kazi zao bana. Ikitokea siku bana mtu akakupigia simu akakwambia sijui nataka uje unifanyie mambo na model bana, upo vizuri kwenye hilo?
Hey, modela. Modela kiaje kwanza?
Je, uko tayari kuwa video vixen labda?
Hey, no, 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 no.
Kwa nini?
Yeah, sijui kuringa.
Usiniambie hujui kuringa bana.
Walai sijui kuringa.
Uko sure?
I swear. Sijui kuringa na hiyo. Unajua video vixen inatakikana ukue kwanza huna aibu. Alafu mimi I'm very shy.
Unakuwaga na aibu sana eh?
Na sijui kuringa. Unaona vitu viwili tayari vishaniangusha.
Hivi Eliza anasoma shule? Uko form ngapi?
Form 4.
Ila maana tukiona Eliza Beauty Salon bado ipo shuleni.
Nipo shule ndo mwaka wangu wa mwisho jamani.
Bana tunakuombea bana. Tunakuombea vizuri sana bana. E bana Eliza bana, ukiachilia mambo na saluni tukiweka kando kidogo bana, tumekuwa tukikiona ukihusika kwenye mambo ya kufanyia watu makeup kwenye video bana. E bana, katika mavideographer ambao tunawajua sisi, wako akina Abdul, wako akina Vini, wako na wengine kadhaa bana. Ni videographer mgani ambao unamkubali sana? Wako wengi umefanya nao kazi bana. Tuambie ambao unamkubali, ambaye hata sisi pia tumjui, tuambie na leo tumjue bana.
Mama we. Toba. Unasema Abdul, Vini.
Na wengine ambao sasa tunajua ambao unawajua wewe umefanya nao kazi. Unaona ni yupi ambaye wewe bana unamkubali hata akikuita kwenye kazi yake bana huwezi ukakosa hata kwa hiyo dakika aliyokuita tu.
Nawakubali wote.
Tunataka tu tuambie mmoja kwa sababu huwezi kukubali watu wote mara moja.
Nimefanya kazi na wote, nimefanya kazi na Vini, nimefanya kazi na Abdul na kazi zao ziko sawa. So kwangu mimi wote akiniita niko sawa kwenda, kwa sababu kwanza nitaenda na shauku kwa sababu wote kazi zao zinatoka safi. So sijui nitachagua ya nani, but niko tayari kufanya kazi.
Eliza, unaposema utachagua zote bana unakuwa muongo kwa sababu bana hata kwenye maisha kuna vitu vinaachana kiwango chake. Unaona? Wewe sasa hivi uweze ukaniambia Eliza Beauty Salon unaweza kufananisha na salon LWF bana. Na yote inafanya kitu kimoja. Mtu atakayesukiwa hapa na atakayesukiwa wote ni kitu hiki kimoja. Ila kuna ile mtu anasema bana nimekubali ile kule kwa sababu ina miaka mingi, au ile ipo juu zaidi inafanya vitu bora zaidi. Na Eliza bana kuna vitu fulani havipo pale vimepungua bana. Wewe tuambie tu hawa wawili, yani katika ma videographer ni yupi unamkubali wewe? Kuna mmoja tu hapo unamchukua tu.
Sawa, nitaenda na Abdul.
Abdul, asante sana bana. Hiyo ni comment nzuri sana bana. E bana, tukienda upande wa photographic bana, tukiona wanaopiga picha bana, hawa maphotographic wengi sana ambao wapo hapa kwetu tunawajua na wengine unawajua wewe. E bana, ikitokea siku naambiwa umchague yoyote unayempenda wewe, yupo pale Steve Kiza, yupo pale MC Touches, yupo pale Raia Photograph, wako na wengine ambao pia unawajua wewe, utamchukua nani?
MC Touches.
MC Touches unampenda sana eh?
Namkubali.
Au kwa sababu anakupigia picha bure?
Anipigii picha bure, analipwa.
Analipwa eh? Unamlipa wewe mwenyewe au?
Ya mi mwenyewe.
Hivi shemeji yetu ni nani?
Hakuna shemeji.
Aya, unatudanganya Eliza.
Sema ukweli.
Eliza unatudanganya.
Walai.
Je, unaturuhusu bana tuangalie contacts zako zenye unachati nazo tu kwa jua tufungue message. Tuangalie tu pale juu bana. Kama yupo bana tutamuona pale. Lazima kuna baby love zimeandikwa pale juu.
Hakuna, naweza nikafungua.
Hebu tusaidie kufungua kidogo. Mbona umefunga? Mbona umefunga ngoja kwanza. Mbona umefunga hapo WhatsApp bana?
Nimefunga kwa sababu
Au una chiti? Unachevua kidogo kidogo.
Hapana, kwa nini nimefunga? Kwa sababu unajua mi na kazi nyingi, alafu kuna zile zingine ambazo okay, kuna wale watu kitambo nilikuwa sifungi, lakini kuna wale watu ambao unapata maybe umepewa kadili na nini, mtu anakuja na snitch kwa phone yako na nini, alafu anaiwai yeye, unaona vitu kama hizo.
Ndio.
So si kwa sababu ya sijui kucheat ama nini na nini, lakini najilinda mwenyewe.
Unajiamini sana bana.
Asante.
E bana, ikitokea siku bana umewekewa pale Sound for Life iko Excel hapa, unaenda kwa ipi hapo?
Sound for life.
Kwa nini Sound for Life? Au kwa sababu inakuwa inakupatia michongo nini?
Ndio nafanya nao kazi.
Tumekuwa tukisikia ngoma za wasanii wetu bana akifanya vizuri bana hapa kwetu bana. Hizo ngoma nakutajia moja ambapo ni Maporomoko, inaimbwa Maporomoko. E bana, katika ile ngoma bana yupo Mr.panado na Young A. Ni yupi unamkubali kati ya hao wawili?
Young A.
Kwa nini Young A?
Namkubali tu.
Kwa nini Young A?
Ana ladha.
Ana ladha eh? Au kwa sababu brother?
Hapana, okay. Labda watu watasema kwa sababu ni kakaangu, lakini wote wako sawa. Ila unajua kuna ule tu ambaye kidogo utasema huyu kidogo eh?
Kwa hiyo mkubali kabisa Panado.
Si ati simkubali kabisa, nimekuambia wote wako sawa.
Wako sawa.
Yeah.
Unamkubali?
Lakini kuna ile percentage moja ukisema utoe nani, basi ndio hivyo ishaenda.
Eliza anatudanganya, anatuambia kwamba hana ex. Inakuwaje Eliza hauna ex? Amejibu hilo swali, lakini nataka tujue juu jina lake.
Siwadanganyi, ex yupo, ila sidhani kama kuna umuhimu wa kumjua kwa sababu hata alipokuwepo hamkumjua.
Ila
Sasa nini mjue wakati ametoka?
basi tuambie bana, ni msanii gani unamkubali hapa kwetu anaimba vizuri sana bana, ambaye hapo tukiangalia bana kuna J Chris, kuna Inos na wapo wengine ambao pia unawajua bana, kuna Young A, Mr.panado bana, ni yupi unamjua kabisa anaimba vizuri huyu bana, hata hawa yani wote akifanya nini hawezi kumfikia huyu.
Young A.
Eliza, hebu rudia tena.
Young A.
Mimi mbona kama simkubali Young A bana.
Ni sawa, kila mtu na chaguo lake.
Unamwonaje J Chris?
Sijawahi kumsikia.
Hujawahi kusikia nyimbo zake?
Hata simjui hivi.
Umjui? Da, huyo ni Eliza bana. E bana, wakati tunaelekea kumalizia bana, kuna maswali inabidi tuwe tunauliza bana dada yetu Eliza bana, au maswali utakuwa unatusaidia kujibu. Hivi Eliza, wewe ni mtu unapenda kuamini watu sana?
Hapana.
Kwa nini?
Basi tu sitaki kuamini.
Au ni kwa sababu disappointment nyingi sana zinatoka kwenye kuamini?
Of course, alafu binadamu bana, wana mambo mengi. Basi tu hivyo mimi sitaki kuamini.
Eliza ni mtu wa aina gani?
Eliza ni mtu mcheshi, mtu wa watu, mtu mwenye kujiamini.
Ndio. Ndio.
Alafu nikiitaka kitu lazima nikipate.
Taka kitu lazima ukipate. Tuambie gharama uliotumia bana kuifungua Elizabeth Beauty Salon.
60,000.
60,000. E bana, tumekuwa tukitembea bana kwa watu, baadhi ya watu ambao tumetembea nao bana, ikiwemo ni Zuchu tuliyemtembelea, Zuchu Hafizi. E bana, alisema kwamba ninampongeza sana Eliza bana kwa kuwa na moyo kuwasaidia watu na kuwa bana kuwaita ndugu zake bana kufanya nao kazi pamoja. Unamkomenti nini huyu mwanadada bana?
Japo sijawahi kukutana naye, lakini nashukuru kama unajua mtu huwa jioni amba ukifanya kitu si lazima useme nini na nini vitu kama hizo, lakini kama kwa njia moja kuna watu ambao wanashuhudia hicho, basi nashukuru, na popote alipo mimi nashukuru na nafurahi kusikia hivyo kutoka kwake.
Unamkomenti nini director Vini bana ili aweze kufikia kwenye hadhi bana za kukubaliwa na Eliza bana kama alivyokubaliwa Abduli?
Focus tu.
Eh?
Focus. Ni ako sawa sana. Yeah, ako sawa sana. Ni hivyo tu, si nilikwambia nimewakubali wote lakini ukataka nichukue mmoja.
Ndio.
So na tukiangalia Abdul amekaa sana kwenye game, so anastahili, lakini Vini ako sawa.
Ako sawa eh? Sema tu anajaribu.
Ako sawa.
Ako sawa. Comment yako kwa MC Touches ni nini?
Mstaches anajua kazi kabisa.
Unajua kazi. Comment yako kwa Steve Kiza ni nini?
Okay, Steve Kiza ako sawa, ako sawa sana pia, ako na kazi poa, lakini akae na wale wakubwa wakubwa ili ajiongeze kizaidi.
Unamcomment nini bana dada yetu bana Zai wa Eliza Beauty Salon?
Zai the boss lady.
Yeah. Unamcomment nini Eliza nani bana Zai wa Eliza Beauty Salon? Unamcomment nini?
Si jamani, Zai. Zai ni mtu mzuri, msikilivu, mtiifu, na upendo, ana kujitolea kwingi. So I just love her.
Ni mfanyakazi gani ambaye ama tuseme ni mwanadada gani ambaye mnafanya nao kazi hapo unamkubali sana kwenye kazi zake bana, unaona kabisa yupo vizuri kabisa bana, yani popote utakapokuwa lazima uwe naye nyuma yake bana, ambaye anayefuata nyendo za Eliza?
Zai tuna wengi lakini Zai.
Ambao unamkubali sana hapa bana. Zai, eh? Mbona sawa wengine?
Au wengine wako vizuri sana na kila mtu anacheza pati yake vizuri. Lakini ikiwa kwa kumkubali, kwa sababu Zai hata kuna vitu zingine mimi ananifunza.
Ndio.
So namkubali.
Zai bana, wewe ni sister yako bana Eliza bana, nakukubali sana bana. Eliza, ni kitu gani kinakukera ndani ya kazi yako?
Kitu ambacho kinanikera ni
Ndio.
Ni yani kama nikisema kitu kifanyike alafu hakijafanyika na labda kilikuwa kinahitajika mahali pengine, unajua labda hata hapa tunapata kazi na makampuni na nini, labda wakosee kidogo, labda kama kwa kusaini nini na nini, tukaenda kusaini pengine vitu kama hizo, nakasirika.
Bana, ni kitu gani hukipendi ndani ya saluni yako bana? Ukikiona bana kinakukera tu.
Background.
Background inakukera. So unafikiria nini bana kuibadilisha hiyo background bana? Je, umefikiria kuibadilisha au utaiacha tu iwe hivi?
Nitabadilisha.
Utabadilisha eh? Bana, hii ni swali letu kwako la mwisho bana, tunaenda kukuuliza bana, na hii ni kama challenge tunakupatia. Bana Eliza, kati tunaenda kumaliza, kuna hili swali natakiwa tujibie bana. Hivi tuambie tofauti ya university na college ni nini?
Tofauti ya university na college.
Ndio.
University ni okay, unajua kwanza wanafunzi wote it depend na grade yako.
Ndio.
Unajua kuna ile grade yako ukipata kuna ile inakuruhusu kuingia university.
Hebu nisikilize kwanza swali langu, nisikilize kwanza swali langu Eliza bana. Tofauti ya university na college ni nini?
Tofauti.
Ya university na college.
Mbona mimi ni kama hakuna, mimi kivyangu sioni kama kuna utofauti, ila
Kama umeshindwa tuambia tu nimeshindwa bana. Mbona iko tofauti? Kwa nini ile itwe university na hii itwe college bana?
sasa si ndio hapo napoelekea mimi nikuelezee ninavyoelewa.
Bana, unasikilizaga BBC?
Hapana.
Hausikilizaga, lakini unajua BBC. Hivi kirefu cha BBC ni nini?
Wewe mimi sijui.
Bana, huyo bana alikuwa Eliza bana. Ameshindwa maswali yetu ya mwisho bana, challenge za mwisho bana. Eliza, unatucomment nini BAZZIKA Media bana? Tuongeze au kupunguza nini hapa kwetu?
Mko sawa, kazi ni nzuri. Mkiendelea hivi mtafika mbali na ni vizuri, unajua kujiendeleza hapa ndani eh?
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia hapa kwetu tuna opportunity nyingi sana ambazo ni free once ukijitolea na kujituma. So keep it up.
Thanks kwa hiyo comment bana. Unamwambia nini Young A bana, the big brother?
I'm so proud of him.
Bana anajivunia kuwa na wewe lakini hakupendi bana. Umesikia mwenyewe bana, hajakwambia kama anakupenda, anajivunia tu kuwa na wewe bana.
Wewe unaweza kujivunia kuwa na mtu kujivunia mtu ambaye humpendi?
Ya, pengine mimi naweza kujivunia tu mtu fulani tu lakini simpendi.
Wewe mimi nampenda, namjali.
Unampenda eh? Bana, hii ni Planet ya Bazzika leo bana, tulikuwa na Eliza Beauty Salon bana. Kama unavyoiona bana, tembelea hapa ili uje kupata huduma nzuri sana bana. Anajipenda sana mwanadada, yupo vizuri sana bana. Kama unavyoiona logo yake hapo bana, Eliza Beauty Salon. Ni mwenyewe pia ni mmoja anayekubali sana hii Eliza Beauty Salon. Na hii ni Planet ya Bazzika leo, J Brown hapa nyuma kamera, director Vini. Awote wewe.
Mimi sina maisha nini?
Hiyo ni broadcast.